Huu. Awali ya yote, kabla sijaanza kuzungumza kile ambacho Mungu amenifanya leo niweze kusimama ama kuonekana machoni penu, ni neema ambayo Mungu iliyoja ametujalia sisi huku duniani wanadamu tuweze kuishi. Lakini kabla ya yote, nitataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo ambalo tunataka kusemezana tukiwa bado tuko hai duniani. Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu kwa kila jambo, na si uaminifu tu, wewe ni Mungu mkamilifu. Ni mkamilifu kutoka tangu mwanzo kuwako kwako mpaka hata sasa. Asante Yehova, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu zote. Ninakushukuru kwa sababu ya wingi wa rehema zako na ukuu wako. Neema yako ikawe kwa kila mtu atakayekubali kutazama ama kusikiliza. Wengine Mungu hawana uwezo wa kutazama macho yao, lakini masikio yao yanasikia. Ukawape neema kusikia, ukawape neema pia kutazama, na pia wakaweze kuelewa yale ambayo Mungu umekusudia kwetu. Asante kwa sababu neno lako linaponya mioyo, neno lako linaleta upya kwenye maisha. Kila mmoja tarajia Mungu utatupa badiliko. Amen. Amen. Kama nilivyokwisha awali kuzungumza kwamba ni ujumbe unaokuja moja kwa moja mahali hapo ulipo. Neema ya Mungu iliyotukutanisha leo, ama kwa mtazamaji anayetazama, ni kukusudia kujua kwanza mapenzi ya Mungu na kuzijua njia zake ili uweze kutumika vizuri. Sababu mtumishi yoyote ambaye ameamua kuanza kuwa mfuasi wa Kristo lazima amjue huyo Mungu. Cha kwanza, huwezi kumjua Mungu pasipo kuweko madhabahu. Cha pili, huwezi kumjua Mungu pasipo kuweko imani. Na cha tatu, huwezi kumjua Mungu kama huwezi kuwa na matoleo mbele za Mungu. Lakini kina kikubwa cha neno hili ama somo hili ni kuijua madhabahu unayoitumikia, imani ulionayo na sadaka unayotoa. Kwa nini? Misingi yote ya imani ipo kwenye madhabahu ya kila jambo, iwe ni jambo la nuru au la giza. Ufalme wa giza una madhabahu, ufalme wa nuru una madhabahu. Kwa hiyo vitu vyote hivi, pakiwapo na madhabahu basi pana imani, na pakiwapo na imani basi pana matoleo. Kwa mujibu wa hiyo misingi hutegemeana sana namna ambavyo mtu amejiwekea imani kwenye hicho anachokiabudu. Kwa nguvu ya madhabahu inategemeana na imani ya mtu alionayo juu ya hiyo madhabahu. Ni kwa nini nataka kuzungumzia madhabahu? Madhabahu ni taratibu zilizowekwa na Mungu ama miungu. Nazungumzia pande mbili zote kwa sababu duniani hapa watu wanaishi pande mbili. Wako wanaishi kwa kumtegemea Mungu Jehova, wako wanaishi kutegemea miungu mashetani. Kwa hiyo ninapozungumzia habari kama hii, natamani sana uweze kujua, uwe ni mchungaji, mwinjilisti, nabii, yani prophet, au mtume, yani apostle, mwalimu, yani teacher, unaweza kufundisha neno la Mungu, au mwinjilisti, kwa namna yoyote, kokote ulipo, unaweza kuwa unatazama wakati huu na kipindi hichi. Nataka kupata kujua, kwa sababu kuna saa nyingi watu wanahangaika sana juu ya uwepo wao mbele za Mungu, na wakati mwingine wanasimama kuinuka kinyume pengine juu ya mtu mwingine kwa ajili ya imani alionayo. Misingi mikubwa ya imani sio tatizo. Tunataka tuangalie misingi ya kwanza ya imani ni madhabahu. So madhabahu ndio yamebeba misingi ya imani na ndipo yanafuata matoleo, kwa sababu vitu vyote hivi havifanani na kila ambacho mtu anaongea. Sababu lolote lile anaongea mtu linatokana na madhabahu pia alionayo mwenyewe. Kwa hiyo madhabahu ndio msingi wa hiyo vitu. Kuinuliwa au kuharibika kwa kitu ni madhabahu, na madhabahu ndio chanzo na ndio tatizo la kila jambo linaloweza kuwako kwa mtu kwenye maisha yake yote, yawe maisha ya msingi ya roho au maisha ya msingi ya mwili.
Na madhabahu kwa mujibu wa kawaida huwa haionyeshi uhalisi wake kwa ukubwa, ila matokeo ya uhalisi wa madhabahu hayatambulikani, ila matendo ya madhabahu hutambulikana baada. Lakini pia mara nyingi huwa yafikiriki katika mioyo ya wanadamu kwamba matokeo hayo yanatokana na madhabahu. Mara nyingi wanaishi pengine ni maombi walioomba au ni namna wanavyotembea, lakini chochote unachokiona katika uso wa dunia hiki kinachofanyika, misingi mikubwa ni madhabahu. Kwa madhabahu jinsi ilivyo ndivyo matokeo ya kila kinachofanywa na kinachofanyika. Na ndio maana unaweza kuona mtu anakuwa na maamuzi yake mwenyewe, lakini nyuma ya maamuzi yale anafanya, nguvu nyingi inatoka katika madhabahu. Na madhabahu nyingi tunaziona, zingine ni zile wengine wazee wa kanisa wanakaa juu hapo na mchungaji, japo wengi wanasema madhabahu iko ndani ya mtu. Ni sawa, inaweza kuwa ndani, lakini kuna uhalisi wa madhabahu inayojengeka kabisa ya macho inayoonekana, lakini ndani yake inakuwa roho kama mwili unavyoonekana, ndani yake kuna roho. Kwa hiyo madhabahu unayojengeka kabisa inawekwa hapo, ina roho kama vile ambavyo mwanadamu anavyoonekana ana roho na yeye. Na vitu vingine napozungumzia kwamba kuna ina roho, ni sawa na mtu achongeaye sanamu aseme sanamu hii haina kitu. Hii sanamu na yenyewe ukiiweka katika sehemu ya kuiabudu inakuwa na roho ndani. Kama vile vyovyote vile unaposema najenga hii ni kanisa ibada ya Mungu, lile jengo likijengwa tu pia linakuwa na roho ndani. Kwa hiyo chochote kinachoinuliwa kwa mfumo wa madhabahu kinakuwa na roho, aidha iwe ni roho ya Mungu ama iwe roho ya mashetani. Mfano halisi ni siku zile ambazo Nabii Eliya alipokuwa amewakusanya manabii wa Baali pamoja na Israeli kwa jumla. Malengo yake amuinulie Mungu madhabahu, na malengo ya mabahari pia wamuinulie Mungu miungu yao madhabahu. Kwa pale palikuwa panatakiwa ionekane ni roho ipi ambayo ina nguvu. Na ndio maana madhabahu sio mahali pa kufanya michezo au pa kwenda kurukaruka au pa kwenda kusimama wazee wa kanisa wakae ama waende kukaa mtumishi wa Mungu awe nabii au nani, yeye hataki pia kukaa madhabahuni. So Mungu anasema wazi, kwenye madhabahu yake watumishi wake watapanda kwa kibali, sio watakaa kwa kibali, kwa sababu wengi wanakaa juu ya madhabahu palipoinuliwa, mahali ambapo Mungu anashukia. Kuna watu wanakaa juu kabisa, wakati pale mahali pale ni pa kuheshimiwa, ni mahali patakatifu pa Mungu. Maana wengine wanasema hiyo yalikuwa agano la kale. Basi usitumie hayo maneno ya ndani ya agano la kale, kwa sababu hata katika agano jipya maneno ya kale yamo humo ndani na huwezi kuyakwepa, kwa sababu wana neno ili wasema agano jipya limechakaa. Na Yesu hakumaanisha hivi, kwa sababu Yesu alipomaanisha kwamba agano la kale limekwisha kuchakaa, sasa limekuwa agano jipya, alikuwa maandishi yaliyomo humo, neno hili agano. Ujue wazi, tunapozungumzia agano, madhabahu inahusika. Na madhabahu inapohusika kwenye agano, Mungu anapozungumzia agano hazungumzii neno au maandiko, anazungumzia baina ya mtu kutoka mwanzo alipoanza naye na mwisho anakoelekea. Yesu aliposema agano hili ameliimarisha, alikuwa anamaanisha sasa ametupa nafasi tena ya kuendea uzima wa milele, yani mbinguni. Maana mwanzo watu hawakujua kama kuna siku moja watakwenda mbinguni, lakini Yesu alipokuja alitambulisha ufalme kwa kusema kutakuwa na wakati wa kwenda mbinguni. Hii ndio agano jipya ambalo sasa amelileta, kwamba lile la zamani tulikuwa tulijui limeshakuwa sasa limewekwa katika misingi iliyo imara. Kwa hiyo ili agano la pili ambalo ni agano jipya limetupa nafasi kwamba pamoja tumemtumikia Mungu, Mungu atakuja kutuchukua tena, kututoa duniani na kutupeleka tena katika ufalme wake kule mbinguni. Huko tutakaa naye miaka 1000 kama linavyonena katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo sasa watu wengi wanafikiri maandiko haya yamekuwa agano la kale yamechakaa. Hamna, Mungu anayaangalia. Maana haya yapo madhabahuni pake na hayawezi kuondoka. Na kama yamechakaa, basi Musa, Eliya, wakina Daudi na Ibrahimu wanatakiwa wasiseme kwa sababu wamechakaa. Lakini mbona unawataja unasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo yuko kwenye agano la kale.
Na mtu akiwa kwenye agano la kale, basi kwa sababu limechakaa, hatakiwi kusema kwa sababu yule naye amechakaa pamoja na hilo agano. Lakini mimi nataka kukuambia, kila alilonena Yesu hakumaanisha vile watu wanaofikiri. Yesu alikuwa anaongelea vitu ambavyo vinakuwapo sahi na vinavyokwenda kutokea, sio kwamba vimeharibika. Na ndio maana kuna sehemu moja maneno amenukua, anasema sikuja kuivunja Torati, nilikuja kuitimiliza. Pale ni ufunuo mkubwa unaweza kumpelekea mtu ajijue nafasi yake, akae katika hali ya kujua. Cha kwanza, misingi ya madhabahu haijaharibika mpaka leo, lakini watu wameivunja, wameiharibu, wanaenda tofauti na taratibu za Mungu, hawaheshimu mahali patakatifu pa Mungu, wanadiriki kutengeneza mazingira ya kuwa chukizo, na wamegeuza madhabahu kuwa ni sehemu kama ya kuwekea majukwaa ya kufanyia ya sherehe au watu kucheza na kurukaruka. Hali wakati huo sawa. Mwingine anasema mbona basi kama amechukia miujiza inatokea? Mungu miujiza sio shida kufanya. Mungu anafanya miujiza hadi kwa waovu. Akitaja tu kwa jina la Yesu miujiza inatokea. Sababu linachofanya miujiza ni jina, wala sio uovu wako. Sababu uovu hauna nguvu ya kufanya kile unachofikiri labda kwamba hivi. So miujiza hata mtu mwingine ajui jina la Yesu anaweza kulitaja likafanya miujiza kikamilifu, maadamu tu ameongea kwa imani. Kwa hiyo miujiza isikushangaze wewe mtumishi unayeniangalia, au wewe nabii, au wewe apostle, au wewe mchungaji au mwalimu, au mtu mwingine yoyote ananitazama au anayenisikia. Miujiza isikushangaze Bwana. Miujiza wala haiwezi kupeleka mbinguni. Asije kudanganya mtu kwamba miujiza ndio itapeleka mbinguni. No. Bali neno litokalo kwa Mungu ndilo litamfanya mtu limuishe akauone uzima wa milele, na ana nafasi kusimama mbele za Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote asikutetemeshe kwamba mimi nina upako. Upako upeleki mbinguni pia, sababu siku itafika wenye upako watajitokeza. Yesu atasema siwajui. Tulifanya miujiza, tulitoa unabii. Atawaambia siwajui, kwa sababu hiyo iko wazi. Na ndio maana katika kufanya miujiza wala hatutaki kujisifu, wala kuachilia upako hatutaki kujisifu. Tujisifu kama majina yetu yameandikwa wapi? Mbinguni. Na ndio utaratibu uliowekwa. Hata siku zile kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 10:19, Yesu anahojiana na wanafunzi. Wanafunzi wanamwambia, Bwana, tulipokwenda huko tuliona mapepo yakitutii na wagonjwa wengi wakapona. Akasema, msifurahie kwa sababu mapepo yamewatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Pamoja na hayo akasema, nimewapa tena na zaidi nguvu na amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu hazitawazuru. Ninamaanisha nini kuhusu madhabahu? Ifike hatua kila mmoja ajielewe. Kwanza, kuheshimu madhabahu ni kutokuvunja sheria za Mungu na kutembea nazo. Umeambiwa usitoze watu fedha kwa ajili ya kuwahudumia, wewe unaweka mikakati ya kuwatoza watu fedha kwa njia nyingi na za uongo na kufichia njia kwamba hapa utozi unachangia, inakuwa sio kweli na wala sio halali, sababu neno la Mungu haliuzwi na haliwezi kuwekewa alama za kuziakiwa, kwa sababu utukufu wa Mungu upo kwenye uaminifu na uadilifu, kutenda yale ambayo unatakiwa kuyatenda sawa na neno linavyoongea. Mtu kutoa sadaka sio tatizo, anaweza kutoa mwenyewe, lakini sio wewe umpangie cha kutoa, sababu toaji sehemu ya nafsi ya mtu, maana pale itakuwepo sadaka ya mtu ndipo na moyo wake utakuwa. Kwa hiyo madhabahu ni mlango mkubwa ambao kila mtu anatakiwa ajue, kwa sababu Mungu hawezi kuja hapa duniani pasipokuweko madhabahu. Unaweza kujihoji, mbona Yesu alikuja bila madhabahu? Alikuwa na madhabahu, ilikuwa katika mlima wa Mizeituni. Huko ndiko alikuwa anaenda kumwita Mungu. Na ndio maana ukisoma sehemu nyingi ya watumishi wa Mungu wote, Mungu alikuwa anawaambia wakati mwingine wamjengee madhabahu. Na sehemu hiyo anayetakiwa kukaribiwa ni yule ambaye ameruhusiwa. Sasa leo hii waimbaji wanaruhusiwa juu, wanakwenda kusimama mbele za Mungu. Waimbaji wana sehemu zao. Mtu yoyote unamchukua unaenda kumfungulia madhabahuni mapepo, unatolea madhabahuni wakati pale si mahali patakatifu. Pepo unaweza kumtolea hata sehemu yoyote hapo, anaweza kufunguliwa. Kwa nini umpandishe juu? Unatafuta nini katika sehemu hii?
Una najisi. Haya, mapepo yakaluka katapikia hapo juu. Utafanya nini? Najua utasema unadiriki vya mwili, sidiriki vya mwili, nadiriki vya mwili na roho. So Mungu vyote anaviishi. Mungu anakaa katika roho, Mungu anakaa katika mwili. Usije ukajisahau. Na Mungu pia apendezewi na uchafu. Uchafu wenyewe wa mwili na roho pia. Vyote havipendi. Na ndio maana ukiangalia, weka uchafu sana nyumba yako, alafu mwite Mungu uone kama atakuja. Utakuwa unasikia historia tu. Na ndivyo ilivyo madhabahu yake, lazima ipambwe katika uzuri wa utakatifu, katika roho na mwili, kwa sababu Mungu ndivyo anavyokwenda kushuka. Na ndio maana unapotambua kwamba unaijua madhabahu unayotamkia, hutakwenda tofauti na hutaifanya kuwa kama mahali pa uchafu. Utapafanya kuwa mahali pa kwako wewe pa kuabudia, na utajinamisha hapo mbele za Mungu wako na kumheshimu. Kwa sababu Mungu kama ni roho, basi hata katika vitu vyote vianzia katika roho na vinakuja kuonekana katika mwili. Kama alivyoanza mwenyewe kuumba, hakuumba katika mwili, alianza katika roho, alimalizia katika mwili. Ukisoma kitabu cha Mwanzo unaona pale alianza katika roho kuzungumza, maana naye alikuwa roho pia katika saizi. Lakini katika mwili tunaona alimaliza katika roho, tukaona pia katika mwili akamaliza vyote. Na ndio maana pia Yesu Kristo alianza katika roho akaja katika mwili. Ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 2 unaona kabisa Mariam anajiliwa na malaika, anaambiwa kuhusu roho atakavyomjilia na kumfanya awe na mimba na kuzaa mtu. Na aliposema atazaa, alizaa kabisa physically. Hakuzaa kwamba pengine kilikuwa roho. Alikuwa mtu aliyekunywa uji kama alivyokunywa wengine, alinyonya maziwa kama walivyonyonya wengine. Lakini yule alilelewa katika madhabahu. Na ndio maana wakati mwingi unaweza ukawacheka Mafarisayo, lakini walikuwa wanaheshimu sana madhabahu. Sana, hawafanyi ovyo ovyo. Na bado wapo hata sasa hivi Mafarisayo, madhabahuni wanapaheshimu sana. Huwezi ukaona wamepandisha kwaya pale juu. Wewe mlokole, nani amekwambia kwamba madhabahuni ni pa kupandishia kwaya na kwenda kufungulia mapepo? Alafu wakati huo wale wanaheshimu madhabahu, neema ya Mungu ikiwapo juu yao, mnageuza maneno na kusema mabaya juu yao. Lakini Mungu kinywa chake hakiko hivyo. Ni wakati wa kila mtu kutambua majira yake, namna ya kufanya na kugeuza moyo, kuitambua madhabahu ya Mungu, namna ya kuifanyia, na ujue pia taratibu namna ya kuijenga na namna pia kufanya madhabahu yake kae katika hali ya msingi ya kuheshimika, ili Mungu atakapokuja atakuta moyo wako umetakasika na una heshima ya kutosha kuhusu Mungu. Kwa sababu Mungu haanzi kuheshimika katika mazingira ya kawaida, huanzia katika roho kwanza, ndipo huja katika vitu vinavyoonekana, kwa sababu vitu vinavyoonekana pia visipoheshimika, Mungu pia huwezi kumheshimu. Sababu roho, unaweza kusema na mheshimu roho, utatudanganya sisi, kwa sababu kuheshimu kwako kutakuwa kumejificha tu, lakini tukianza kuonekana tukaona katika roho, tukakuona hata katika mwili, tutajua yes, kuna mahali unakwenda na una ukweli ndani yako. Na ndio maana ni wazi Elia alikuwa anamwamini Mungu katika roho na alikuwa anamwamini Mungu katika mwili pia. Na ndio maana madhabahu aliyojenga, aliijenga ilikuwa katika mwili wazi, lakini alitambua katika roho. Abrahamu alikuwa katika mwili na roho, alitambua, alijenga madhabahu, ilionekana katika mwili, lakini ilikuwa katika roho. Akamtolea na Mungu hapo kwa imani. Ni kwa nini nimesema pia lazima utambue imani ulionayo. Ujue pia kuamini kwako kusiwe katika roho tu, kuonekane pia katika mwili. Sababu imani haijakaa katika mfumo mmoja, imekaa katika mifumo mingi iliyojigawanya katika njia tofauti tofauti. Kuna imani ya kuamini kabisa rohoni, kumpata Mungu katika roho, lakini kuna wakati mwingine utaweza kumpata Mungu katika mwili, physically, yani uso kwa uso. Ukisoma maandiko katika ile sura ya 18 unaona Abrahamu anamuona watu watatu, sio katika roho, katika mwili. Akaamini kabisa hawa ni watu wametoka kwa Mungu. Akafanya kitu katika mwili, akapika chakula wakala. Lakini pale pale miongoni wanasema alikuwepo na Mungu. Lakini ukifikiria ni madhabahu, alitambua madhabahu alikuwa anaitumikia. Alikuwa ni mmoja katika watumishi wa Mungu, alikuwa anajenga sana madhabahu.
Alikuwa anamtolea Mungu matoleo. Na Mungu pia wakati mwingine alikuwa anamwambia nijenge madhabahu na ukanitolee, nitakwambia yale utakayopaswa kufanya. Kadhalika hata Gideon aliambiwa, ukisoma kitabu cha Waamuzi ile sura 6, utaona kabisa Gideon anaambiwa kabisa, kamjengee Bwana Mungu wako madhabahu, kamtolee hapo sadaka. Kumbuka madhabahu waliposema kamjengee, hakujenga kwenye moyo, alienda kujenga kabisa na vitofali, yani mawe. Kama vile tunavyojenga madhabahu, unaona hiyo hapo tumejenga ni madhabahu imejengwa kabisa, lakini hapo tumejenga katika imani ya ndani, tukajenga katika imani ya nje, na tunaamini Mungu anashuka hapo. Na ni kweli anashuka, kwa sababu tunauona wazi wake. Usiwe na mashauri yanayopingana ndani ya moyo wako unapoamua kuitambua madhabahu ulionayo. Usifanye tu maadamu unafanya kwa sababu una kibali, unaomba, Mungu anasikia. Kuna wakati mwingine na mapepo yatakusikia pia, sababu nguvu ya madhabahu inaishinda roho zinaitwa za mapepo. Mapepo yanaogopa sana mtu anatambua madhabahu. Na ndio maana siku zile Elia alipojenga madhabahu ya Bwana, kilichotokea kilikuwa kigumu, haijawahi kutokea. Mtu mmoja kuwaua manabii 450 sio jambo dogo. Walipotambua kwamba kuna mtu anatambua kuhusu madhabahu, mashetani hayakuongea, yalishindwa kufanya chochote. Sababu nguvu ya madhabahu sio ya mchezo. Ndio maana hata mtumishi wa Mungu Daudi alipohesabu watu, tauni ilipokuja, Mungu alisema nijenge madhabahu. Ona hiyo. Kwa nini asiseme ni njoo tu tuongee? Mungu alikuwa anataka kwanza madhabahu, alafu katika madhabahu mtu apeleke matoleo. Haleluya.
Haleluya, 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 amen.
Ninaamini kabisa bado unahitaji kutambua vizuri kuhusu madhabahu unayoitumikia. Geuza msimamo wa mafundisho ya watu wapotofu, basi kushinda watu wa dini. Wewe unanitazama au wewe ni mtu wa dini pia, basi kushinda pia waweze kukusaidia uweze kuangalia. Kuna mifano ya kuiga kutoka watu wa dini pia wameweza kufanya vitu ambavyo na wewe unaweza kufanya zaidi vizuri zaidi, sababu wewe unakuwa na utambuzi katika roho, lakini kuna vitu vinafanyika katika watu wa dini vinaweza kusaidia kukufikisha mahali fulani, ukaanza kujua na wewe namna ya kufanya zaidi ya pale ambapo unataka kufanya. Ya nguvu ya madhabahu ina spidi kubwa hata katika ufanyaji, kutenda kazi. Ina spidi kubwa ya kufanya kazi kubwa kwa wakati mchache, yanaweza kufanyika mambo makubwa. Sababu nguvu inayokuja kupitia madhabahu ni nguvu ambayo haishindaniki na kitu chochote. Ni moja kwa moja yenyewe inatoa majibu ambayo hayawezi kupingwa na chochote ambacho watu wengi wanapingwa na hivyo vitu. Roho ya madhabahu pia ndio inaweza kutoa na kusafisha uovu wote. Mtu mwingine anasema, "Ye, itasafishaje wakati damu ya Yesu inasafisha?" Damu ya Yesu haiwezi kushuka tu kuja kusafisha pasipo kuwepo madhabahu, sababu kazi ya madhabahu ni kusafisha dhambi pamoja na kuwabariki watu. Ndio msingi wake mkuu. Mtu mwingine anasema hii damu ya Yesu, damu ya Yesu kumbuka haichuruziki pasipo kuweko madhabahu, sababu ya damu ya Yesu ni dhabihu. Dhabihu mara nyingi inatolewa madhabahuni, haitolewi mahali popote. Ninaposema dhabihu ni sadaka. Sadaka haitolewi mahali popote, kwenye madhabahu. Na ikishashuka kazi yake inakuja kutakasa na kufanya ondoleo la dhambi na kuleta upatanisho kwenye malango ya ndani ya moyo. Na ndio maana sasa hivi vitu, kumbuka dhambi ya haionekani kwa macho, lakini inakuja kusababisha vitu vinavyoonekana kwa macho viharibikiwe. Kwa hiyo ukisema mimi nitakuwa rohoni ni sawa, lakini pia vya mwili vinakuhusu. Ndio maana tunahitaji kuwa na madhabahu. Tunaamini kutoka ndani ya roho, pia tunaamini katika mwili, ili katika vyote viweze kutusaidia tuweze kushinda katika vitu vinavyoshindana na sisi. Na ukuaji wa kanisa, kama hujatambua madhabahu unayoitumikia, usitegemee, utaanza kutafuta uchawi. Ndio mnaanza kuhangaika kutafuta baba wa kiroho, sijui mnaita baba wa kiroho. Unasema ngoja nitafute baba wa kiroho kule, mwisho wa siku unajikuta umejiunganisha kwenye sehemu ambayo Mungu hayumo. Mnaanza nawe kutembea kama shetani. Mwanzo umesahau ile kitu Mungu amekupa. Sababu ukiwa na neema Mungu amekuita nayo, baba wa kiroho anakuja kufanya nini? Wakati connection yako unataka muulize yeye yuko kule juu.
Unahitaji maarifa ya kawaida ya mwili, una watu unaweza kukaa nao wakapata ushauri kwako, kama Musa ilivyokuwa kule jangwani. Wengine wanasema baba wa kiroho wa Musa alikuwa mkwewe Yetro. No, yule sio baba yake wa kiroho, yule alikuja kutoa ushauri. Na ndio maana vitu vingi kama tunataka kusema ni kweli alikuwa baba yake, tutaweza kusema uongo, na watumishi hao nyinyi waongo, kwa sababu Musa amri 10 hakupokea kwa Yetro, na maandiko yote ya Torati hakupokea kwa Yetro, na hakuna training yoyote aliweza kujifunza kwa Yetro. Bwana ndo aliongea naye juu ya mlima, ndiye alikuwa anamwambia na ndiye alikuwa anamuuliza, anamuongoza kwenye kila kitu. Na ulisi wao Yetro wala hakujua. Musa ndo alimwambia Yetro kwamba Bwana ametufanyia hivi, naye akaja akasema tumesikia Mungu alichowatendea, nimekuja kuona na kuwapongeza. Kwa hiyo Yetro yeye alichofanya, alimwambia, aliona Musa anafanya kazi nyingi ya kujitabisha, akasema ngoja tuweke mipangilio. Musa, weka wakusaidia ulionao, wakusaidie kwa ajili ya hiki na hiki na hiki kwa makundi. Lakini si katika kusema anampa upako wa kumwagia aweze kuhudumu zaidi. Yule sio baba wa kiroho. Baba wa kiroho ndio wapo wale ambao kama hivi na watu hapa Mungu anataka wainuliwe, basi naweza kuchukua anointing na sehemu ya roho inakaa ndani yangu, Mungu anaichukua na ingiza kwa watu ili iweze kutumika kama Musa alivyofanya kwa Joshua na kwa wengine walikuwa pamoja nao kina Haruni na kina Miriam. Ilikuwa ni sehemu ya roho ya Musa iliingia kwao kwa ajili ya kusaidia kazi ambayo iko pale ya utumishi. Na pamoja na wana wa Lawi kadhalika, ni sehemu ya roho ya Musa ambayo Mungu aliweka ikaingia kwao. Sasa wale ndio walikuwa wako chini ya Musa, wale ndio wanaweza kumuuliza Musa juu ya mambo ya Mungu. Lakini sasa ya labda itokee kwamba imejisikia kwenda kutumika, ndio lazima uhangaikie baba wa kiroho. Mungu amekuita baba wa kiroho, umekwenda tofauti. Naongea na watumishi ambao walipata wito na Mungu alizungumza nao kwamba anataka kufanya nini nao, wakaacha mipango ya Mungu kumsikiliza, wanaenda kuuliza wanadamu. Umepoteza njia, rudisha mlango wako, tafuta Mungu kwa machozi, atafunga, uanze upya. Na kuanza upya sio ujinga, na hamna mtu anaweza kucheka. Hata wakikucheka, boresha wewe mahusiano yako na Mungu, kwa sababu wakucheka wako wengi siku zote, hawawezi kuacha kucheka. Lakini wewe unaweza kusimama ukamrudia Mungu kwa mawazo yako yote na kwa akili zako zote, bila kujali dhambi yako ulionayo. Mungu unajua angalia dhambi, anaangalia unavyorudi. Na wewe wala hawezi kukukataa ukirudi. Yeye anapokea. Tazama, anasema kuna mtoto mmoja alikuwa mpotevu, katika mzee mmoja alikuwa na wana wawili. Mmoja huyo alifanya uharibifu, akaondoka, akatapanya mali, lakini muda aliporudi baba yake alifurahia, alimuona kama amekufa, sasa amefufuka, alionekana kama amepotea, sasa amepatikana. Kwa hiyo kurudi kwako hakutaathiri kitu chochote. Kwanza kutamfanya Mungu akufurahie na neema mpya itainuka. Mungu atakupa na maono mengine makubwa zaidi kuliko ya mwanzo ulikuwa nayo.